Lakini kumbuka yeye anakupikia, anakufulia nguo, anatunza watoto, amebeba mimba yako muda mwingine, au anakufanyia kila kitu. Sasa usiangalie wewe kwa sababu unachakata kwenye biashara au ukabeba kichwa, ukavimba kichwa, ukajiona maisha umeyaweza kwamba biashara sasa ni yako na wewe ndo unamiliki chanzo cha kiuchumi. Lakini kumbuka ule upande wa pili kwamba anafanya mambo ambayo hayatengenezi faida, japo ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Lazima uyalinde na uyatetee na umthamini, hata kama wewe ndo unamiliki vyanzo vya kiuchumi, kwa sababu bila yeye wewe ungebeba mimba ingekuwaje? Wewe ungechukua jukumu la kulea watoto ingekuwaje? Wewe ungechukua jukumu la kuendesha familia, kufanya mambo ambayo hayazai uchumi, wewe ungekuwaje? Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuheshimu wake zetu ili wazidi kuwa wa thamani na sisi tuzidi kuwa wa thamani. Tuangalie jambo la tano ambalo huenda mke wako sasa hivi anakudharau.